Majamaa mimi ni Bulanda.
Waluhya walinisikia jo. Waluhya wamesema tarehe 26.
Abandu. We are coming home. We are coming home.
Tarehe 26 ni homecoming ya Sifuna. Wanasema itakuwa a very very big day. Waluhya wameamua. Na wanasema kama wewe ni goon, kama wewe unajitambua kama wewe ni goon, tokea hiyo siku.
Kuna mjasa fulani anajulikana kama Didmus Barasa ati anapanga kukaa mkuleta Bumbrush na kuvuruga hiyo meeting ya nani, ya Edwin Sifuna.
Mheshimiwa Didmus Barasa Mutua. Last bunge nilisema Mheshimiwa Didmus ni kama mtu amemroga. Wacha nirudie leo. Mheshimiwa Didmus ni kama anataka kukufa kwa watu, kwa mikono ya watu wa Bungoma. Kama wewe ni mwanaume, Didmus, tarehe 26 leta mkutano hii town. Ndio tujue wewe ni mwanaume. Ati na hizo kilo zako za gulugulu. Unasema wewe ni komando. 26, 26 kamera. Sema nimeambia Didmus, kama yeye ni mwanaume, tarehe 26 leta mkutano weke hii town. Ndio tujuane mbivu na mbichi ni gani.
Sisi security yetu ni watu. Kama unataka kifo, jaribu kuja haribu mkutano tarehe ngapi? 26. Watu wa media muwaambie, if death is beckoning you, uwe nani, jaribu tarehe 26.
If you come to attack us, please, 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 goon, make sure that you dig your grave, you leave it open in the village.
Mama, Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Na hii ifikie Didmus Barasa. Watu wa Bungoma nimekuwa kwa ground wamesema don't step in Bungoma before homecoming ya Edwin Watenya Sifuna ifanyike. Wamesema step in Bungoma at your own risk. Sawa?
Bad boys wa hii town tunawajua bwana. Na hiyo siku tutawasanya. Ametuzoea zaidi. Hata anataka kujipima na Sifuna. Yeye yuko hapa chini.
Mnaniona vizuri? Nataka kujua kule kwa track, mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Venye mambo inaendelea, siku moja Ruto atashika microphone na aseme, "Mimi ndio Sifuna."
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ever dream or think that you guys can come up, attack the meeting of Edwin Sifuna and get away with it. Tutawafuata mpaka kwa nyumba zenu.
Goons, goons, goons. Don't. If you love yourself, you love your family, na hutaki kutokea kwa news, don't.
Wakenya hamjambo. Mimi sina shida na wale ambao walipanga na wakapangia Mheshimiwa Honorable Edwin Sifuna njama wa kumtoa vyeo vyote na viti vyote alikuwa ameshikilia alipopewa na baba. Sina shida na wale walipomtoa kama SG wa chama cha ODM. Sawa, tukakubali, haina shida. Juzi wamemtoa kuwa kiongozi walio wachache katika bunge la Senate. Hatuna shida. Sina shida na hao kabisa. Sina shida nao. Swali langu na shida ninaonayo saa hii, na swali langu ni je, kwa wale ambao mnajua kupanga na kutoa watu kwenye vyeo, na wauliza swali, je, mtaweza kutoa Edwin wa Kenya Sifuna kwa nyoyo za watu?
Mama yangu. Game.
Edwin Sifuna, tumebadilisha jina yako from Edwin Watenya Sifuna to Edwin wa Kenya Sifuna.
Hey, hey. Hey. My lord, mumeichambua.
Mimi nakwambia ni bulanda, inataka kuchacha.
Ni mbaya. Ambieni Peter Salasya Ambieni Barasa. Ambieni Fernandes Kinunu.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Sijui nani. Ambieni Didmus Barasa. Ambieni Wetangula na Mudavadi. Ambieni Otuoma wa Busia County ya kwamba tunakuja Western Kenya. Na hii ni notice. Hii ni notice tafadhali. Lakini kama mnataka kutuletea goons, come on baby.
And I'm saying, come baby, come.
PK Salasya, toa mdomo yako kwa Sifuna kabisa. Tunajua umepata pesa. Nyinyi ni wale watu mtaka kuharibu jina ya Sifuna hapa Kenya. Na wewe ni mtu uliokotwa ukasaidiwa ukajengewa mpaka nyumba ya kwanza, lakini uko na kiburi kubwa sana. Hii pesa kidogo umeibaiba kwa nini imekupatia kiburi kabisa. PK, toa mdomo yako kwa Sifuna kabisa.
Wale wanasimama deputy president, sisi tunawaombea kila la heri. Sisi tunatafuta kiti ya urais. Tunatafuta kiti ya urais.
Bas, mmesikia? Mmesikia kutoka from the sixth. Kiti tunatafuta kama Linda Mwananchi ni kiti ya president, si DP. Ushaona DP running mate ati wa mtu anazunguka na a ni mwenye anataka kiti anazunguka, alafu atachagua running mate wake. So hii mambo Sifuna should be deputy tunataka kiti ya president. Sifuna hata zunguka kuzunguka vile anazunguka hii nchi ati akuwe deputy wa mtu, watu wenye wamekaa starehe. No, tunataka kiti ya president. Hiyo we are not going to negotiate on that. Wale wenye wanataka DP, we wish you all the best.
Mama game over.
Tunataka kiti ya prezo.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Hiyo.
Mimi nitasimama nyuma ya kijana yetu Edwin Sifuna kwamba tusonge mbele. I will do that. I will do that. Because ukweli wa maneno, we must have one leader at a time.
Ambieni fundi hatujasahau maGen Z wenye waliuliwa. Haro. Tukikumbuka wale maGen Z wenye waliuliwa. Tukikumbuka wale maGen Z wenye waliuliwa. Ambieni fundi bado hatujasahau maGen Z wenye waliuliwa. Haro. Na bado mjamaa ako tu na confidence kabisa, ako tu kabisa na confidence ati anarudi two term. Two term gani?
Tutamu ya mama yako.
Two term gani? Wewe ukirudi two terms utatumaliza sisi wote, mayouth wote sisi utatumaliza. Huyu mjamaa kusema ukweli, kama bado anahitaji kiti na Gen Z tukihesabu wenye wamesonga sasa hata huwezi maliza. Sasa kama venye hata kwa anahitaji after amerudi, tutakuwa sisi wa bana. Sisi mayouth tutakuwa kweli. Ambieni fundi anaenda home, apende asipende, atengeneze express highway Sugoi.
Kuna Ruto mbili na nataka mniambie ni gani mnatambua. Ati ni nani?
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.